Haya, asante sana.
Ni leo hivi.
Leo tuko na Embarambamba Live Jacaranda,
Yes.
Sana mimi. Watu wengine wakuja kujigamba hapa.
na unajua kitu, kuna vitu zingine
Watu wanakula pesa hapo. Wewe ngoja.
bwana, unasumbua watu bwana. Kwani wewe nani kwa hii bunge?
Tuongee. Wacheni kujigamba, tunawajua nyinyi. Makateli. Makateli.
Kama hivi
Order, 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 order.
tumeona kuna vitu zingine zinafanyika Kenya yenye sisi kama raia hatutakubali.
Yeah.
Kitu ya kwanza, hatujaiona Pastor Mkisii, hakuna
Toka kama atarudi hapo.
mwenye alikuwa anakuja kidogo ni Embarambamba, na wanataka wanapiga kichwa ya Embarambamba iende chini, na vitu yenye Embarambamba anafanya wewe unatusi Embarambamba huwezi fanya.
Kweli.
Sasa hivi uambiwe uanguke chini kwa hiyo matope huwezi fanya, na Embarambamba anatafutia watoto wake.
Udansi uchi. Kweli.
Kuna vitu zingine hatutakubali, na hii pia, hii bunge pia ni bunge, hii ni bunge, anakusema hizo bunge zingine sio bunge yetu ya Jacaranda inakata hivi.
National Assembly.
Ilikuwa kuita ya kwanza Embarambamba.
Embarambamba, mwachane na Embarambamba afanye vitu zake, na Embarambamba pia usiimbe imesimama, na tulisema ikisimama tutakata.
Assembly ya kwanza. Sasa uende utoa ngoma imelala.
Sasa ano utoe ngoma inasema imelala, umetoa imesimama, unataka utoe imefanya nini? Imelala na iko uchi, iko uchi. Tuongeni tu kweli, hapa duniani hakuna mwenye anazaliwa na nguo, hakuna.
Watu wote wako uchi.
Si watu waliozaliwa ukiwa uchi.
Na kilinafanya Embarambamba anafungwa. Embarambamba alisema Mungu afanye nini? Amwage, Mungu amwagie.
Mwagie baraka.
Wakatoa Mungu wakaweka ni mwagie.
Kwa baraka.
Wewe unatumia akili, ulikuwa unamwagiwa nini?
Kwa baraka.
Ah, we bwana. Mambo.
So kitu ya kwanza, Danson Omari, asante sana kusimama na mtu wenyu.
Yes.
Danson Omari,
Hii kiwanja nimeanza kupita
Lawyer.
asante sana kusimama na Embarambamba.
ikiwa nyasi. Hii kiwanja nimeanza kupita ikiwa nyasi. Kuna kitu niambia hapa.
Wafuasi wote wa Embarambamba, tunaomba kwa unyenyekevu
Kuna kitu niambia hapa. Kuna kitu niambia hapa.
tu support msanii. Mimi Omosh na mimi sio msanii. Nuru Okanga sio msanii. Sisi ni wanasiasa. Vitu yenye Embarambamba anafanya sisi hatuwezi fanya.
Kuna kitu niambia hapa.
Vile tunafanya Embarambamba hawezi fanya. So hii Kenya, wacha kitu nakupea pesa, fanya na bidii. Na nimeona Osoro. Osoro wewe ni mtu wa UDA. Lakini haukuangalia UDA. Uliangalia nani? Uliangalia talent ya mtu.
Shida ya kumwachia hata 1,000 Osoro.
Eh?
Sio kumwambia Embarambamba atoe so, kama kuambia Embarambamba atoe 6 million.
Umosi bangi inaongea ama ni pombe? Ni bangi.
Embarambamba umwambie utoe 6 million.
Inatoka wapi hapa?
Mimi nipe 1 million.
Hata sura yangu unajua,
Ay, ukiona Embarambamba mwenye amevaa, sio tu kweli. Wewe unaona 6 million hapa.
Na alikuja na hii suti.
Serikali.
Saidia Embarambamba.
Vitu vingine mnasemaga, kuna vitu vingine mnasemaga lakini ni uongo.
Saidieni bana mambo. Saidieni bana mambo. Saidieni mambo.
So ukiangalia Embarambamba, hata kama wewe ni judge, unaambia Embarambamba atoe 6 million, iko wapi?
Wewe mnakuwa hapa nyinyi. Kuja penye manyasi.
Niende kumuua bure.
Hata 1000 hana.
Nimekuja kuchukua mapoint.
hata nilikujia pikipiki kutoka.
Na wazalendo.
So kama Embarambamba ametumia pikipiki kutoka Kisii hadi Nairobi na bado unamwambia atoe 6 million, iko wapi hapa?
Ametumia pikipiki. Hadi Nairobi. Jacaranda. Hadi Jacaranda.
Twende kwa Guruseti.
Hata chai hana. Hata chai bado hana.
So to
Hata chai hana.
support msanii, wale wafuasi wake wote turudi na Embarambamba.
Ya kunyonga ya suti.
Siku ingine ukitoa wimbo, kuna ile wimbo hata mimi niliblokiwa kwa nini yangu. Kuna wimbo ulikuwa umetoa
Na towel.
Umeweka curtain.
na ukaweka kati na Mungu, kitu pia nimeona
Hiyo ndio tu.
Mungu amembariki.
Mungu alikubariki.
Na ile
Sasa venye ulikuwa unagoma iko uchi na inagonga. So kuna
Wenye wanagonganga.
vitu zingine,
Wenye wanagonganga
Ah, bwana unapiga kelele bwana.
Embarambamba, kuna vitu zingine Embarambamba,
Ah.
Baba amebarikiwa.
kuna vitu zingine Embarambamba hata tukifanya, kuna vitu zingine tukifanya, wewe unafanya hizo vitu ziende mbali, ni sisi wenye tuna watch vitu zetu.
Unapiga kelele bwana.
Anaona kinga kamera.
So Embarambamba ajieleza vizuri kitu nyingi, kitu venye hiyo kitu ilikuwa. Na mwenye aliimba Yesu ni nyandue, Yesu ni nyandue.
Jitupe. Tumbe we ni umbwa.
Wewe umekomaa akili, unaimba Yesu akunyandue.
Haja kunyandue.
Na pande ya cowboy. Tumbe ni malaya wewe.
Na yani amejinap, yani a napkin, lakini wewe tunasema na pampers.
Pampas.
Itumbe anakulwa nyuma.
So Embarambamba, siku ingine inyandue akikuja kwako, Tuite.
Pige makofi.
Haya, ya mwisho gocha. Naenda kwa wasanii wote wala wajui.
Tunakupeleka pale.
Pako hivi basi.
Lazima hapo. Hapa ni Kenya. Tuna sisi wote tunakupeleka pale. Lazima utaimba pale.
Oya, bro. Siko ubaya, ona bro.
Moshi mimi klasi yangu sio ya.
Amesema yeye ako na swali.
Mimi niko na swali.
Yeye ako na swali. So tumpee tu time, ako na swali yeye.
Okay. Kwa majina ni Wekesa, Bukusu mmoja wa Bungoma. Naona watu wote wamepewa nafasi ya kuuliza maswali, hawajauliza maswali.
Yes.
Mimi nataka kuuliza Embarambamba swali. Kuna mtu mwenye amesababisha hii mambo yote ile unapitia, na umesema ni Mluya Kitumbe. Swali yangu ni je, kabla tuchaendea Kitumbe kama Waluya, juzi Waluya si watu wa kukimbia kimbia, uko na uhusiano gani na Kitumbe? Tusimwendee na ikue mlikuwa na uhusiano, mliitana mfanye collab.
Yes.
Juu hiyo wimbo mtu amechukuliwa ni Embarambamba, si Kitumbe. Na wewe umejitetea ukisema ni rafiki yako Kitumbe ndiye amefanya, si ndio? Nataka waambie wananchi uko na uhusiano gani na huyo Kitumbe na mlikutana wapi na ni kwa nini mlitoa hiyo ngoma mlitoa?
Sawa. Asante sana, tumpee Embarambamba time amalizie.
Mimi ni msanii, nilisema hapa Jacaranda siku ile iliyopita. Mimi ni msanii, ni kitu korapo silipisi. Wengine unajua unamuita korapo anakuambia nitafutie 50,000, nitafutie 100,000, lakini mimi nilizaliwa ndani ya kanisa, mimi ndio msanii, siwezi kulipisha msanii mwingine anataka kufanya korapo. Sasa nimefanya korapo na kabila mingi. Kitumbe aliniambia anataka channel yake ijulikane. Akaniambia kuja tufanye wimbo. Tukafanya wimbo ya kwanza inasema nyumba ya papi imejaa vitu mingi. Ya pili tukasema nyonga saitani. Ya tatu ndiye akatoa yeye peke yake sasa Nyandue. Sasa vile alitoa hizi nyimbo zote tulifanya na yeye kutoka nyuma, ikaonekana kama hii ni Embarambamba ama ni Kitumbe. Sasa jina langu kwa sababu kiko juu ngatafutwa. Lakini nyimbo ilikuwa ya Kitumbe. Hata sauti yangu haikuwa ndani, lakini sile ya nyuma siko.
Kutumia.
Aliniambia anataka channel vile Nuru ataweza kuniambia nataka channel yangu ijulikane na wengine mafans nipate followers tufanye korapo.
Ni rafiki yako. Ni rafiki yako.
Korapo. Korapo. Hilo ni msanii kiurafiki na usanii.
Yes.
Alitaka channel yani apata followers kwa
Sio ni biashara alikuwa anataka kufanya wewe.
Sawa.
sasa alienda karibu sasa kutembea na Pampers. Haya
Wewe ni Bukusu wa Bungoma bwana.
kitu ya mwisho.
Tumpe amalizie.
Kitu ya mwisho. Please, wale wasanii walisikia ni naulizwa 6 million ya insurance ya nyimbo. Please, nakuomba wasanii wetu wa Kenya hapa. Msifikiri ile kitu ni mchezo. Najua lazima niwaeleze ukweli wasanii wote wa Kenya. Ukifanya wimbo uanze kufanya mistake kidogo uonekane. My friend, hakuna mimi uliona nilipitia National Assembly ngaenda Senate. Wewe upitie hapo. Wewe unapita direct chain kwa cell. Kwa sababu ile matamusi wanafuatilia. My friend, ukisikia hivi ama ukienda kwa semi unataacha usanii.
Ona mimi hata mtu hapa.
Lakini ni ile heshima kwa sababu nimepepa bendera ya Kenya na China ya Kenya.
Lazima mulipwe.
Ni heshima wakasema kuongea nje ya koti kwa sababu ya hiyo insurance ni pesa ni mingi.
Nyinyi. Sema kweli hapa.
Kwa hivyo wasanii mfanye clear content na msifanye maneno kwa video, msifanye maneno mbaya mbaya hata kwa msionyeshe panga, msionyeshe uchi yenu.
Alibeba nje.
Ukiimbe eti masomo, usiimbe masomo ukisikasika bibi huko chini. Hiyo ni mistake huko huko ni code direct, hakuna kitu wanaongea. Kwa hivyo nimewaibia siri. Ukifanya content please ikuwe clear. Kama nyimbo zangu zimetolewa yote, imekuwa sasa clear. Mungu awabariki. God will make you somebody tomorrow. Na muendelee kunisupport kwa.
Dakika moja.
Embarambamba, kabla hujaenda.
Sasa sikia, media ilikuwa na
Media iko na swali.
Twende kwa bunge bwana.
media. Nimesikia.